Siku ya jana, moja kati ya habari ambayo ilisumbua sana vyombo vya habari ni kuhusiana na mtoto mwenye ualbino kuuawa, na hii ni tangu siku 18 baada ya mtoto huyu anayefahamika kwa jina la Asimwe Novat mwenye umri wa miaka 2 na miezi 6 kutoweka bila kujulikana alipo, na mtoto huyo alikuwa ametoweka baada ya mama yake kutekwa na watu wasiojulikana na kumnyang'anya mtoto. Sasa mwili ulikutwa siku ya jana akiwa amefariki, na mwili huo ulikuwa umekutwa na baadhi ya viungo vikiwa vimekwisha kutolewa, jambo ambalo likafanya watu wazungumze mambo mengi sana. Sasa Mwana FA hili jambo amelihusianisha moja kwa moja na masuala ya kishirikina, ambapo ameiposti picha ya mtoto huyo katika ukurasa wake wa Instagram, picha ya kwanza, lakini picha ya pili ni ile picha ambayo ilionyesha baadhi ya viungo ambavyo vimebaki ikiwa imefungwa vizuri. Sasa akasindikiza na caption, Mwana FA akaandika, huu ni unyama na ushenzi wa kiwango cha juu sana. Kwanza ni imani za kipumbavu zisizo na mantiki yoyote, na zaidi hakuna ulazima wowote hapa duniani wa kuwa tajiri. Unawezaje kupata usingizi ukijua umeshiriki ushenzi huu? Nilidhani haya mambo ya kishamba na kizamani yamekwisha. Inawezekanaje? Natumaini polisi Tanzania watawapata hawa waliofanya haya na sheria zitachukua mkondo wake, jambo ambalo limefanya Watanzania wengi kuja kucomment katika ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya comment imeandikwa, kwanza wangeanza kukamata waganga wote, hapo ndo tungetibu tatizo. Mtawakamata wahanga, lakini wanaotuma bado wapo, haitasaidia kitu. Kamata waganga wote, wapewe onyo kali na faini juu, hapo wataacha kuwatuma viungo vya binadamu kama albino. Hayo ni maoni yangu tu. Comment nyingine imeandikwa, imeniuma zaidi ya maumivu. Jaribu kufikiria huyu mtoto alisikia maumivu kiasi gani kabla ya kufa. Mwenyezi Mungu, wape adhabu kali sana walioshiriki katika mauaji hayo. Mtu mwingine ameandika, binadamu ni kava la nje tu, ila kwa ndani hakuna ubinadamu. Mungu ampumzishe kwa amani mtoto wetu, tusamee sana tulishindwa kukulinda. Mtu mwingine ameandika, bora sisi tunaotembea kwa miguu kaka, watu wapo kwenye V8 kumbe wanafanya unyama kama huu. Imani za kishirikina hizi ni hatari sana. Mtu mwingine ameandika, mkuu, jitahidini sana muongeze nguvu, wapatikane wote. Kwa kweli nchi hii italaanika kwa unyama huu na kumshindwa kumlinda mtoto huyo. Mtu mwingine ameandika, damu ya mtu haimwagiki bure, damu ya huyu malaika iko juu yao na vizazi vyao vyote. Mtu mwingine ameandika, hivi kwa nini kipindi cha uchaguzi haya mambo yanaibuka? Sijui ni kweli mambo kama haya yanaibuka kipindi hiki cha uchaguzi, hasa ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa sijui ni kweli. Mtu mwingine ameandika, tunaishia kulalamika katika mitandao kama hivi, ila asilimia kubwa chanzo ni nyie wanasiasa. Kila ikifika kipindi cha uchaguzi mambo haya ndio utamaraki. Uchaguzi ukipita mambo haya uyasikii tena. Sawa, kimsingi comment ni zile zile, watu wanaumizwa sana na hiki kitendo, watu wengi wameguswa na hiki kitendo cha mtoto kuuawa na kukutwa viungo vingine vikiwa vimetolewa, jambo ambalo limeumiza sana watu wengi, na Mwana FA amelishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ni jinsi gani ameumizwa pia na kitendo hiki. Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Asante, tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.